Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha leo tuko hapa katika muda mzuri, kwa sababu tuko na hamasa ya ushindi ambao tumeupata kule. Lakini pia leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba angalau Watanzania tumekuwa na furaha. Juzi tulikuwa kwenye kamati ya bunge kule, wabunge walisisitiza kwamba Watanzania tuko kwenye nafasi nzuri pia ya watu ambao wana furaha, ingawa sio zile za juu, lakini kitu kimoja hapo alichosema kwamba kinasababisha furaha kwa Watanzania ni mchezo wa mpira wa miguu. Ameniambia hapa Ndimbo kwamba baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo, na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alipokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu, nisamehe bwana, mimi na katibu mkuu tumekuwa na ule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu, bado tulikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanaosema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa, hapana. Ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya nini, anaangalia. Kwa hiyo lakini pia huko nyuma ilikuwa ni rafiki yetu sisi, alikuwa anatutayarishia mechi timu zetu, ukisikia zimeenda Uturuki, zimeenda wapi, yeye ndio alikuwa msaada wetu tu, lakini wakati huo ilikuwa bado hatujaona kwamba tuweze kuwa naye. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kuwa naye, lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeplay role kubwa sana ya huyu mwalimu wetu kuwa naye hapa. Lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa michezo Ali Mayai, tulikuwa naye katika michakato yote hiyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania vizuri zaidi. Hata mechi yetu ya Uganda aliifuatilia, ya hapa Dar es Salaam na kule. Kwa hiyo tunafanya jambo hili kwa kushirikiana na kwa nia njema, na ndio maana limetupa faraja leo tumekutana hapa, kuliko tulikuwa tumepoteza mechi ile. Nadhani hata hii hamasa ya kutafuta hizi tiketi isingekuwepo. Lakini karata yetu ya kuingia AFCON ni kesho kutwa Jumanne tarehe 28 saa 1 hapa kwa dakika 90 hizo. Mwenyezi Mungu atupe kibali chake tuweze kupata ushindi wa kuweza kutupeleka AFCON. Nadhani hilo pia mtaungana pamoja na waheshimiwa wabunge. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa anayotoa kwenye michezo, hasa mpira wa miguu. Sisi tunashukuru hilo, yeye pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote, bila kuisahau wizara yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana kama waziri wa michezo na naibu wake, lakini katibu mkuu pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara. Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, na niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu aliona ule ushirikiano tulionao wa Tanzania na wote tulikuwa na nia moja, ndio maana tumepata ushindi. Leo nichukue nafasi hii kushukuru kwa tukio hili ambalo tuko hapa la kutukabidhi tiketi hizi. Hizi tiketi tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanyika, na nadhani kwa hesabu zilizoko tayari zaidi ya nusu ya uwanja tunategemea washabiki waje, mbali ya kwamba kutakuwa na changamoto kidogo za mwezi wa Ramadhani, lakini tunapokuwepo mashindano kama ni fursa nyingine nazo tutatoa kwa jasiriamali kuhakikisha kwamba angalau wengine wanapata muda wa kuwasevu futari wale ambao watakuwa wamewahi, kwa sababu hawatakuwa tena na gharama ya kununua tiketi, itakuwa la gharama yao kuweza kupata futari. Sisi tunacheza na Uganda. Uganda katika eneo hili ni washindani wetu, nadhani mnafahamu, ingawa lazima tuweke rekodi sawa. Uganda wametufunga kwenye challenge mara nyingi, wametufunga juzi kwa mara ya kwanza kwenye chani. Bahati tunapocheza mashindano haya ya chani na AFCON, hii ni mara ya pili sisi kuwa na Uganda kwenye AFCON. Mara ya kwanza tulikuwa nao tukaqualify sisi na wao, na matokeo ni kwamba hawajatufunga kwenye AFCON.
Tulitoka draw Uganda tukawafunga hapa, na leo pia tumewafunga kwao, kule ni kwao ingawa ni Egypt. Kwa hiyo rekodi ziwe sawa kwamba Uganda sawa, ukihesabu wametufunga mara nyingi kwenye michezo mingine hasa ya challenge labda na hizi under age, lakini pia under age ukiangalia kama unafuatilia vizuri pia tumeweza kuwafunga pia. Lakini kwa mashindano ya AFCON sisi tumebaki bado vidume kwao, lakini hilo halitusababishi sisi tukabweteka. Mechi ya Uganda siku zote sio rahisi, sio rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu ni wenzetu ambao tunafahamiana na ni wenzetu ambao nao wanajipanga kama sisi, ingawa tunakwenda kwenye mazingira tofauti. Bajeti yao ya timu ya taifa ukilinganisha na ya kwetu ni vitu viwili tofauti, lakini pia nimpongeze mwalimu, niwapongeze na wachezaji kwa kuweza kufanya yale ambayo wameweza kutupatia sisi ushindi kwenye mechi ile. Kwa kushirikiana kwetu sisi kama tulivyoanza na serikali na wadau wengine wote ambao wametikia wito wa serikali kwa kupitia utaratibu wa serikali wamechangia tiketi hizi, ni kuhakikisha kwamba angalau Tanzania lile ambalo tunasifiwa duniani na Afrika kwa ujumla kwamba tunapenda mpira wa miguu na tunaingia kwa wingi uwanjani, isionekane kwamba tunaingia tu kwenye michezo inayohusu Simba na Yanga, lakini pia hata michezo ambayo inahusu timu ya taifa. Lakini pia mechi ya mwisho ambayo tulicheza Uganda hapa tulicheza michezo ya AFCON na Uganda, pia uwanja ulikuwa umejaa. Lakini pia kuna mechi ya mwisho tulicheza timu ya taifa, ilikuwa tunacheza na Burundi, kama mnakumbuka ile kuqualify kwenda hatua za ilikuwa ni kombe la dunia kuingia hatua za group stage, uwanja pia ulikuwa umejaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba Watanzania tutumie nafasi hii ya wadau walioitikia mwito wa serikali kuweza kutoa tiketi zao, lakini pia na viongozi wetu kuweza kutoa tiketi zao waweze kuja uwanjani wakiwa wamevaa ikiwezekana jezi za timu zetu kutokana na rangi yao wenyewe wanayoona kwamba ili mradi iwe kwenye bendera yetu tuweze kuja kupambana kuhakikisha kwa tunapata ushindi. Itakuwa ni historia tumeweka ndani ya miaka mitatu minne kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye AFCON. Tumekosa AFCON ile ya Kameruni, na nadhani mazingira ya kukosa ile AFCON wakati tunajitayarisha, timu yetu inajitayarisha kwa mechi ya Equatorial Guinea ambayo ndio ilitutoa ile mechi, tulikuwa tunahitaji draw tu tuweze kuqualify, ndio ilitokea kifo cha mpendwa wetu Rais Magufuli. Kwa hiyo hata usafiri ambao tulikuwa tumepanga jinsi ya kusafiri kwenda Equatorial Guinea ilikuwa ni shida tupu. Tumefika kule, bahati mbaya tukapoteza ile mechi, ikawa imetutoa kwenye mchezo. Lakini safari hii tunacheza nyumbani na Mwenyezi Mungu atatulinda, atatusimamia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vizuri mchezo. Kuhusu tiketi hizi tunaziacha kwa ndugu zetu ambao wamefanya jitihada, Ndimbo na timu yake ya Ahmed Ali Ally Kamwe pamoja na nani yule Hashim Ibwe. Lakini kwa sababu ni wenzenu tunawaachia na nyinyi pia, kama kuna utaratibu pia mtaona mzuri mkiwashauri, alafu kesho watatoa statement kwamba tutafanya vipi. Mimi nimekabidhiwa na serikali, kama vile serikali iliona isilichukue hilo jukumu la kugawa tiketi, na mimi kama TFF nalirudisha kwa Ndimbo. Itafanyika ndani ya ofisi za TFF na maamuzi yatafanyika, hayo ni maamuzi ya TFF, lakini tumewaachia hawa pamoja na nyinyi mtasaidiana kuhakikisha angalau tunaona njia ambayo ni bora zaidi ya Watanzania ambao watatumia fursa hii. Lakini pia nadhani wana utaratibu mwingine na maeneo mengine ambazo tiketi bado zitaendelea kuuzwa, lakini pia atatoa statement kama anavyotoa, kama kuna ambazo ziko sold out zitatangazwa, kama kuna nyingine bado zitaendelea kuwepo ataendelea kutoa mara kwa mara taarifa, na zikifika kwenu na nyinyi mtatusaidia. Kitu kikubwa ni wapongeze waandishi wa habari, ni washukuru kwa kuchukua positive toka timu ya taifa imeitwa. Mbali kulikuwa na maneno madogo madogo, lakini tumeenda positive wote, na baada ya timu comment zimekuwa positive, zimewapa moyo wachezaji wetu. Wameingia alfajiri ya leo na leo watatrain, na nadhani na kesho labda kama utaratibu kama technical bench itakavyoamua, Lakini ukiongea nao wako tayari kwa mchezo.